Mtazamaji wa Ambwene Media, baada ya mechi kutamatika kati ya Itumbi Star dhidi ya Kino Boys kutokea kule mjini Chunya na mechi kutoka sare ya 2-2, nipo na kocha wa Itumbi Star. Mambo?
Poa.
Hongera kwa mchezo.
Ah, asante.
Una furaha sana kwa sababu umepita tu 16 bora.
Vibaya mno. Ah, ilikuwa ni swala la muda tu kwa sababu kwa idadi ya magoli niliyokuwa nayo ilikuwa ni uhakika kupita. Ilikuwa tu ni kwamba mimi binafsi nijaribu kuyazuia tu. Yaani hata kama nafungwa basi nisifungwe magoli mengi. Yeah.
Yeah, kwa sababu ulikuwa unajua kabisa hata mkifungwa bado mnapita.
Kutokana na idadi ya magoli yenyewe tulikuwa nayo.
Mchezo umeuonaje?
Ah, mchezo ulikuwa ni mgumu. Ulikuwa mgumu sana kutokana na wapinzani wetu walikuja vizuri, walikuwa wameshajipanga na wao kwa matokeo yaliyotokea yamewaumiza, kwa sababu wao matokeo ambayo yangewabeba yalikuwa ni kwamba washinde. Kutokana na matokeo yalivyotoka ya sare, kwa kiufupi amewaumiza wenyewe, kwa sababu wenyewe walikuja na lengo la kwamba washinde, lakini sisi binafsi tulikuwa na lengo kwamba tushinde, lakini kama tutashindwa kushinda basi tupate sare. Nadhani katika malengo yetu tumefanikiwa. Asante.
Mchezaji gani kakuvutia sana siku ya leo?
Upande wa timu yangu kote kote, mchezaji aliyenivutia siku ya leo ni center back wangu Nasoro. Sawa.
Okay, kila la heri.
Nashukuru.
Lakini pia nipo na captain wa Itumbi Star. Mambo?
Poa pepe.
Safi, hongera kwa mchezo.
Shukrani, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Mchezo ulikuwaje kwa upande?
Mchezo ulikuwa 50-50, wapinzani wamejituma, tumejituma, tumeweza kupata pointi moja inatutosha, tumeweza kufuzu.
Mnajipanga vipi kwa hatua ya 16?
Sisi yoyote aliyopo mbele yetu ni halali yetu, sababu tunafuata maelekezo ya walimu, viongozi na technical bench kiujumla.
Haya, sawa, kila la heri na safari njema.
Nashukuru sana.
Lakini pia nipo na mwamba huyu kutokea huko Itumbi Star, Ari Masofa, ambaye ni man of the match wa siku ya leo. Amechukua mara tatu mfululizo. Unadhani hasa ni kipi kinakufanya uwe man of the match katika michezo yote mitatu mfululizo?
Inategemea na plani ya game inavyokuwa. Tulivyoanza, tulivyomaliza ni kwa tofauti, lakini Mwenyezi Mungu pia yeye ndo anayepanga katika vitu vyote hivi. Bahati nzuri hivyo nimeibuka man of the match mara tatu, mechi tatu mfululizo. Kwa namshukuru Mwenyezi Mungu kwa hiki.
Labda ni magoli au uchezaji?
Sijui wanaoangalia nje ndo wanaotoa kitu kama hicho. Mimi sielewi kama ni magoli, na mimi kila ninapokuja naomba Mwenyezi Mungu niweze kufunga goli.
Unajipanga vipi kwa hatua ya 16?
16 bora, najua ni mechi itakuwa ngumu sababu timu zote zitakuwa zimejipanga nini. Kwa na kadi ya uwezo wangu mimi nitajitahidi kuivusha timu yangu kwenda robo finali.
Kuendeleza ubabe wenu, lakini pia kuwa man of the match katika kila mchezo.
Hiyo hakika nafanya hivyo kwa muda wote, naamini itakuwa hivyo.
Okay, kila la heri.
Asante sana.
Lakini pia nipo na captain wa Kino Boys ambaye pia leo kaondoka na goli zake mbili. Mambo?
Poa.
Hongera kwa mchezo.
Asante.
Pole pia.
Asante pia.
Mmeaga mashindano rasmi.
Ni sahihi.
Sahihi. Mnahisi ni wapi hasa washindani wenu wao waliwazidi mpaka kurudisha magoli yote mawili katika kipindi cha pili?
Ni mpira tu, mpira ni mpira wa matokeo, kwa hiyo walipotuzidi ndo waliposhinda hapo hapo.
Hakuna sehemu mliozembea?
Hapana.
Mchezaji gani kakufurahisha kutokea Itumbi Star?
Man of the match.
Man of the match.
Yes. Yes.
Okay, sawa, kila la heri katika hatua nyingine. Nipo na kocha wa Kino Boys kutokea huko mjini Chunya. Habari?
Habari, sawa.
Pole kwa mchezo.
Asante.
Mmeshaaga mashindano, mnajipanga vipi sasa kwa mwakani au katika mechi zingine?
Tutajipanga vizuri tu.
Mnahisi ni wapi hasa waliwazidi wapinzani wenu mpaka kurudisha goli mbili?
Kurudisha goli mbili katikati nilikuwa sina viungo, walikuwa wamepoteana, lakini nitakaporudi kwenye masomo yangu nitaendelea kuboresha hivyo viungo. Kuboresha hivyo viungo namba 6 na namba 8.
Kwa nini haukuwabadilisha ulivyoona mmezidiwa sehemu nyingine?
Kwa sababu walikuwa ni wachache sana.
Wachache. Kwa hiyo wachezaji waliokuja nao na sabu zilikuwa hazitoshi.
Zilikuwa hazitoshi vizuri.
Wachezaji wote wale.
Unajua wengine under 20. Kuna kikosi cha kwanza na cha pili. Kwa maana hiyo nitakaporudi tena kwenye masomo yangu basi nitarekebisha.
Aya, poleni sana, lakini pia nimeona bodi ya ligi ina kunongoneza kitu kwamba watawahitaji katika mchezo wa kirafiki.
Uzuri niko vizuri. Niko vizuri. Kwanza, jambo la kwanza mimi nachomshukuru Mungu ni timu yangu inayoshiriki katika ligi ni mara yake ya kwanza. Kwa maana hiyo hatuna uzoefu wa ligi. Kwa hiyo ligi yetu ya kwanza ni hii hapa Matundasi. Kwa kadri tunapozidi Kupata nafasi zingine za ligi, basi ndio tutakapozidi kufanya kujifunza. Kwa maana hiyo sisi tulikuja kujifunza kwenye makosa, tumeona makosa.
Poleni sana.
Asante sana.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Hii ni Ambwene Media na mimi ni Ezra Mwango.